Nini? Malango yaliyofungwa kichawi, malango yaliyofungwa kishetani, malango yaliyofungwa kipepo. Kuna watu ambao maisha yao yalikuwa yamefungwa, na tukaona kwamba kila tunachokifanya baraka zote zinakuja, lakini zinapitia kwenye mlango. Chochote anachokifanya mwanadamu lazima kipitie kwenye mlango. Nikatoa na mfano ule wa Ufunuo sura ya 3. Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni na kubisha hodi. Sasa hapo ndipo mtu anaweza kujifikiria mlango uko wapi? Kumbe ndani yako katika ulimwengu wa roho upo mlango. Sasa huo mlango ndio unapitisha baraka za Mungu kwako. Huo mlango ndio unapitisha afya yako. Huo mlango ndio unapitisha mema yaje kwako. Kimsingi ule mlango unapofungwa katika ulimwengu wa roho, ndivyo na baraka zako zimefungwa katika mwili. Na tukaona vifungu vingi tu, hata Yohana anambariki mtumishi wa Mungu Gayo, asema kwa mpenzi Gayo nimpendaye, napenda ufanikiwe katika mambo yako yote, tena uwe na afya yako sawa sawa na jinsi roho yako ifanikiwavyo. Sasa tunaona kumbe ukifanikiwa katika roho na katika mwili umefanikiwa. Yako mambo mengi ambayo shetani akiharibu katika roho na mwili pia ameharibu. Marango. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo inabidi tuvishughulikie. Ninaamini milango yako ilifunguka kabisa na Bwana akasema na milango yako itakuwa wazi. Na tulitoka saa 4 za usiku kama sikosei, kwa sababu kazi ilikuwa ni kazi kweli, na tukamwona Mungu kwa namna ya tofauti kwa yale mambo makuu aliyowatendea wanadamu siku hiyo. Ninaamini na wewe Bwana atakuwa amekutendea jambo. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuja kwako hapa si haba, na kuja kwako hapa sio bure. Amen. Amen. Hakuna aliyemkimbilia Bwana, Bwana akamwacha akatayarika. Hakuna aliyemkimbilia Bwana, Bwana akamwacha akaibika. Kila aliyemkimbilia Bwana, Bwana alimsikia na kumwokoa katika taabu yake. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sasa siku ya leo tuna somo lingine lenye ujumbe unaosema kuvunja nira ya kichawi au kuvunja nira ya kishetani. Huu ndio ujumbe tunaoenda nao siku ya leo, kuvunja nira. Nira. Nira ni nini? Maana napoongea nira mwingine anaweza asielewe. Nira ni nini? Nira, mfano wa kitu kinachoitwa nira ni kama unavyoona wale punda wanaobeba mizigo. Unajua wale punda wanaobeba mizigo? Tunawajua vizuri. Shingoni wamefungiwa kitu gani? Kuna mti umepita, alafu kwenye ule mti wakaweka vibao ambacho kinamtenganisha punda huyu na punda huyu ili waweze kuvuta ule mzigo vizuri. Kile kwa Kiswahili ndicho kinaitwa nira. Sijui kama tunaelewana. Ni kitu ambacho zamani walikuwa wanatumia ng'ombe kulima. Sasa anafungwa shingoni, kile kinachomwezesha yeye awe na nguvu ya kukokota ule mzigo au lile jembe ndicho kinachoitwa nira. Sasa wako watu wamefungiwa nira nzito kwenye maisha yao. Wako watu ambao maisha yao yamekuwa magumu na mazito kwa sababu ndani yao shetani amewekea nira. Sasa alivyowekea nira, kuna mizigo ya magonjwa nyuma wanaikokota, kuna mizigo ya madeni nyuma wanaikokota, kuna mizigo ya makandamizo nyuma wanaikokota, kuna mizigo ya hasara nyuma wanaikokota, kuna mizigo ya mateso na mahangaiko nyuma yao wanaikokota. Ile mizigo imekuwa mizito na imewawia mizito. Kwa hiyo wao wameshindwa na wanajitahidi kabisa kwa nguvu zao, lakini haiwezekani. Nira imewalemea. Kwa hiyo shetani anafunga nira. Kuna watu wamefungiwa nira za magonjwa, mwaka uenda uende, yeye ni mtu wa kuugua tu. Nira. Shetani akikufungia nira ya makandamizo, nenda ufanye utakaofanya, lakini uwezo ukawa na mpenyo.
Fungia nira namna gani? Kwamba wewe utakaofanya hutaweza kuolewa. Na kweli ndio maana unapata wachumba, sio kwamba wapati wachumba, unawapata lakini hakuna wa kukuoa. Amefunga nira ya nini? Kwamba iwe isiwe maisha yako yote utaweza kufanikiwa kuzaa mtoto. Sio kwamba upati mimba, unapata, lakini ikifika wakati wa kuzaa shetani anakandamiza. Maana wako wale manesi wa kipepo, wakunga wa kipepo, wakikamata tumbo la mwanamke kama ni kwenye ndoto, mara unasikia tu unaamka asubuhi tumbo linauma, baada ya muda nashangaa kilichokuwa tumboni kimepotea. Wako wanafanya kazi. Shetani aliapa kwamba hataki kukuona unanyonyesha, akakuwekea nira ya wewe usinyonyeshe, akakuwekea nira ya wewe usijenge nyumba, akakuwekea nira ya wewe usifanikiwe, akaweka nira usioe wala usiolewe, akaweka nira ya wewe kuto kujenga nyumba, kuto kufanya biashara. Amekuwekea nira katika maisha yako. Sasa kila nira uliofungiwa ndani yako, leo ndio siku yake ya kuiondosha hiyo nira kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sio siku nyingine, leo. Maadamu Mungu amekuweka hai leo, leo mtu wa Mungu, ninakutangazia kama Mungu wa mbinguni aishivyo, maisha yako yatabaki kama yalivyo. Maisha yako yatabaki kama yalivyo. Tarajia kuona mwanzo mpya kwenye maisha yako. Tarajia kwanza kuona njozi mpya kwenye maisha yako. Tarajia kwanza kuona maono mapya kwenye maisha yako. Tarajia kuona muonekano mpya kwenye maisha yako. Usibaki kuwa katika mtazamo ule ule. Hata watu wa nje wakikuona wewe uko vile vile, lakini ndani yako Mungu ameshakubadilisha kabisa. Inakuja wakati wa kuwashangaza, ndipo watashangaa imekuwaje, ni Bwana ameshatengeneza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Iko mizigo ambayo shetani amewafungia watu, ni mizigo ya magonjwa, ni mizigo ya laana. Kile unachokifanikiwa kina baraka. Ukimkopesha mtu rafiki yangu kwenda kumdai ile fedha, unaenda kuzua ugomvi. Ama ukwepo. Shetani amewafunga watu wa Mungu kwa nira za matatizo, kwa nira za uharibifu, kwa nira za magonjwa, kwa nira za mateso na mahangaiko. Shetani amewafunga watu wa Mungu. Sasa kazi ya Yesu, alikuja duniani ili apate kuwafungua watu wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo kila mzigo mzito uliowekwa ndani yako wewe uone, ila lakini unauona kutokana na maisha unayoishi. Huo mzigo mpaka inafika wakati sema, jamani, mbona natumia nguvu kubwa sana lakini ninachokipata ni kidogo. Manake ndani yako kuna mzigo umefungwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Suluhisho lake ni leo na dawa yake ni leo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nira ndivyo jinsi ilivyo. Nira ni kitu ambacho anafungiwa mtu shingoni kwa ajili ya kubeba kitu. Kama ambavyo unamwona mwenye ng'ombe amemfungia ng'ombe, jua nyuma yake kuna tera. Ukiona mwenye punda amemfungiwa punda na ile nira shingoni, nyuma yake kuna mkokoteni au kuna tera amebeba matofali na mizigo mizito. Inafika wakati mwingine punda wengine wanapigwa mpaka unakuta amepata majeraha, unamhurumia, amejeruhika katika mwili wake. Yaani hayo ndio jinsi yalivyo maisha ya wanadamu. Kuna wanadamu ambao tunaishi nao leo, shetani amewabebesha mizigo ya tofauti, ya aina tofauti, imewalemea, lakini wameshindwa wafanye nini? Wametafuta kuwatoa mizigo, hawapo. Imefika kipindi mtu anakimbia kwa mganga wa kienyeji. Watu wako makanisani lakini hawajaona furaha ya Mungu anayemtafuta. Watu wana wachungaji lakini hawajaona hata amani ya kuwa na wachungaji wao. Watu wanaabudu lakini kama vile waabudu. Wanaita Mungu umekimbia, Mungu umeenda mbali, Mungu mbona usikii, Mungu mbona wewe ujibu. Mungu anasikia, Mungu anajibu, Mungu anaona. Yawezekana leo ndio siku yako ameiandaa kwa ajili yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Haijalishi mwili wako amewekea makovu kiasi gani, una majeraha ya namna gani. Mimi najua akiweka mwili mpya, ameweka mwili mpya. Mifupa haikuwa na nyama, lakini yote nyama. Halafu likasimama jeshi kubwa mno. Hajashindwa kwako naitembea. Ile ilikuwa ni mifupa mikavu. Wewe bado una pumzi, bado una uhai. Yaani nguvu yake ikishuka ndani yako sasa hivi tu utaona umebadilika. Haleluya. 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 Usikate tamaa mtu wa Mungu. Amen.
Songa mbele. Matatizo ulio nayo yasikutenganishe na Yesu. Shida unazokutana nazo, ziki unazokutana nazo zisikutenganishe na upendo wa Mungu Baba, bali ikawe ni lift ya kukusogeza karibu na Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo leo tuko hapa kuvunja, sio kukata, kuvunja. Ujue kukata, mwenye kukata anaweza kuhurumia. Mwenye kuvunja maana yake anakuja na ile bulldozer, kazi yake ni kung'oa na kuhamisha na kutupia huko. Kwa hiyo sisi leo tunakuja kuvunja, yaani tunang'oa, ataka sitake, leo lazima shetani ahame. Apenda asipende, leo lazima ahame. Kila mzigo aliyokuwekea leo tunairudisha ilikotoka. Haleluya. Isaya sura ya 58. Naomba sasa nianzie hapo fungu lile la 6. Isaya 58 fungu lile la 6. Napenda nianzie hapo katika kitabu cha Isaya 58 fungu la 6. Chukua pale maiki sasa tusaidie kusoma. Kitabu cha Isaya 58 anzia lile fungu la 6. 58:6. Penda nianzie hapo. Isaya 58 fungu lile la 6.
Imeandikwa, Je, saumu niliyochagua siyo ya namna hii?
Ndiyo. Je, Saumu ni kufunga. Saumu aliyoichagua Mungu anasema ni ya namna hiyo.
Kufungua vifungo vya uovu.
Kumbe tunaona sasa nira ni kifungo ambacho mtu amefungiwa. Nira. Neno moja katika Wakorintho wa pili anasema msifungiwe nira na watu wasioamini. Kwa nini kufungiwa nira? Kumbe ni kifungo. Kiko kifungo. Tuendelee.
Kuzilegeza kamba za nira.
Kulegeza kamba za vile vifungo ambavyo vimewekwa ndani ya mtu.
Kuacha huru walionewa.
Kuachia huru. Kumbe ukimchukia mtu saa hiyo huyo mtu umemfungia nira. Ukisema mimi kuanzia leo sitamsalimia fulani, tayari kwake umemwekea nira. Sijui kama tunaelewana. Nira ni kifungo ambacho mtu amefungiwa kwa kujua ama kwa kutokujua. Sasa yawezekana wewe uko hapa, kuna kifungo ambacho umewekewa na mtu fulani, eti kwa sababu alikuja kuomba chumvi kwako ukamnyima, akachukia.
Na kwamba mvunje kila nira.
Na kwamba mvunje kila nira. Kumbe anasema Bwana ni kuachia uhuru wale mliowabeba, alafu na kuvunja kila nira. Sema kuvunja kila nira. Leo ninavunja kila nira iliyobeba maisha yangu, iliyofunga maisha yangu, iliyoharibu maisha yangu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Ziko nira, ziko nira. Naona mambo haya. Umemaliza? Nimeishia hapo. Kwa hiyo unaona namna gani viko vifungo. Kwa hiyo napoongelea nira, maana yake naongelea kile kifungo ambacho wachawi wamekufungia shingoni. Ninaongelea kile kifungo ambacho mapepo yameingia ndani mwako yakasema iwe isiwe hautafanya biashara, iwe isiwe utakuwa ni mtu wa kukataliwa, iwe isiwe utakuwa ni mtu asiye na makao, iwe isiwe wewe kile utakachokifanya mwisho wake ni kwenye madeni. Kifungo. Nira ni kifungo. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yesu alipokuja, alichokuja kukifanya, alianza kuambia wale Wayahudi. Mathayo 11. Naomba tusome fungu la 28. Mathayo 11 anzia fungu lile la 28 hadi fungu la 30. Mathayo 11 anzia fungu la 28 hadi la 30.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Njooni kwangu ninyi nyote, Bwana anawaita. Njooni kwa Yesu wote. Wote, wote. Yesu anawaita wote. Wote waje kwa nani? Kwa Yesu. Wanaosumbuka na kulemewa na nini? Kumbe nira ni mzigo.
Jitieni nira yangu.
Aha. Tukajitie nira, maana yake kifungo kwa Yesu. Tukaungamanike na Yesu.
Pamoja na Yesu, tukapokea mzigo alionao Yesu.
Mjifunze kwangu,
Tujifunze kwake Yesu. Halafu kwa kuwa Yesu Kristo yeye ni mpole, halafu ni mnyenyekevu wa moyo, utafanya nini?
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Nanyi mtapata raha. Wapi?
Nafsini mwenu.
Nafsini mwenu. Kwa hiyo nira ikivunjika, raha inakuja. Hauna raha ya ndoa, hauna raha ya masomo, hauna raha ya biashara, hauna raha ya kuishi. Kuna watu wanaishi wanatamani wafe, maana hawaoni raha ya kuishi kwa sababu kuna nira. Maisha yamekuwa magumu, mtu analia, anasema maisha ni magumu, kuishi maisha haya nafuu ni kafa. Hiyo nira ndiyo imekusababisha maisha yawe magumu. Maisha sio magumu. Maisha yangekuwa magumu, mbona wengine wananunua magari ya kifahari? Maisha yangekuwa magumu, mbona wengine wanajenga magorofa? Maisha yangekuwa magumu, mbona wengine wanafanikiwa? Maisha yangekuwa magumu, wengine mbona wanaishi maisha wanayoyataka, wanafanya anasa kila siku. Kuna nira ambayo imekaa katikati yako wewe, ikakutenganisha na maisha, ndio maana huna raha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema jitieni nira yangu. Iko nira tunayotakiwa kwenda kuipokea. Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu. Endelea mtu wa Mungu.
Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Kwa kuwa nira aliyo nayo Yesu Kristo ni laini, sio kama nira ambayo shetani amewekea watu wa Mungu, sio kama nira ambayo shetani amewafungia watu wa Mungu. Ukijitia nira yake Yesu Kristo utapata raha. Sema Bwana Yesu, kila nira inayoninyima raha kwenye maisha yangu, raha kwa jina la Yesu Kristo lazima ikatike, ikatike na kuiachia maisha yangu yawe huru kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Siko nira. Sasa watu wengine wamekaa nalia tu, jamani mimi, jamani mimi, jamani mimi, kwa sababu kuna nira. Yesu ameniweka kwa issue kama hizo. Amen. Hizo issue chronic Bwana Yesu ndio anashughulika nazo. Amen. Amen. Akishuka Yesu Kristo anashuka mzima mzima, anafanya jambo jipya leo. Amen. Sema kuna jambo jipya leo nyumbani mwa Bwana, ambapo Bwana anaondosha msiba, anaondosha kilio, analeta raha. Napokea raha, napokea raha kwa jina la Yesu Kristo. Ipokee raha yako kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Ipokee raha yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Endelea mtu wa Mungu. Anasema kwa kuwa nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Kwa hiyo kama mzigo wa Yesu Kristo ni mwepesi, mizigo ya shetani siku zote ni mizito. Ndio maana unalia. Mwingine akipata mimba zinaharibika, watoto wanafia tumboni, haya yamekuwa Sikubali. Mimi sikubali. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sikubali mwanangu uendelee kuishi kwenye maisha hayo. Amen. Maana hakuna baba ambaye huwa anafurahi kuona watoto wake wanaishi katika maisha ya shida wakati ana uwezo. Kama baba yangu wa mbinguni alivyo na uwezo, ndivyo kazi yangu ni kukuombea wewe, Mungu akukutanishe na connection yenye mawasiliano ya mafanikio yako. Hiyo ndiyo kazi yangu. Ndiyo kazi yangu. Kama kuna mchawi nyuma yake, anaandikiwe maumivu. Yaani namhesabia maumivu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Gari litafika. Wapende wasipende litafanya nini? Wapende wasipende litafanya nini? Leo tunaziharibu nira. Kila mzigo uliobebeshwa mtu wa Mungu, umekuwa ni wa matatizo, umekuwa ni wa kulia, utoke kwenye ndoa, uende kazini, kila huna amani. Kwa sababu kuna watu wamesaga meno juu yako. Kama wamesaga meno juu yako, Yesu alisaga meno juu yao.
Akasema asiyetaka kuongozwa na mimi mleteni mbele yangu achinjwe. Leo tunawaleta, tunawachinja. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunawaleta, tunawafyeka. Haleluya. Haleluya. Mpaka haki yako itokelezee. Bwana anasema katika Isaya sitanyamaza mpaka haki ya Israeli imepatikana. Kumbe Mungu hanyamazi mpaka haki yako ya ndoa imepatikana, mpaka haki yako ya biashara imepatikana, mpaka haki yako ya afya imepatikana, haki yako ya kujenga nyumba imepatikana, haki yako ya kununua gari lako. Unakuja ibadani umechoka kuomba lifti. Mungu anataka mtu ambayo ndani yao yamechoka kuomba lifti. Sema ni mimi hapa Bwana, nimechoka kuomba lifti, ni wakati wa kuja na mimi na gari langu. Amen. Haleluya. Mambo ambayo ndani yao yameshakinai ni wewe. Mimi nasema ni wewe. Na leo ni siku yako Bwana anakuanzishia mwanzo mpya. Haleluya. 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 Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anawaambia wale watu, njooni kwangu ninyi wote msumbukao na mizigo, wao walikuwa wanaona wana mizigo. Wanajiona wanatembea, wanajiona wana furaha, wanajiona na ndoa zao, wanajiona na nyumba zao, lakini hawana amani kabisa, lakini hawana furaha kabisa. Ndani yao Yesu alipoangalia, anamwona mwingine ana kibiongo, anamwona mwingine mpaka mzigo unataka kumwangusha chini, anamwona mwingine mpaka maisha yake hayana amani, anatembea kabisa ni kwa kuchechemea, maana shetani amemrundikia furushi la mizigo. Leo tunaitua hiyo mizigo kwa jina la Yesu Kristo. Ipende isipende, itatoka. Itatoka na kukuachia. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Amen. Haleluya. Kuna mahali tunaelekea. Mimi mtu wa Mungu natamani siku moja nakuja kwa mchungaji, Mungu amenisaidia, hapa ndipo kwangu nimejenga nyumba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukipenda kuishi kwenye nyumba ya upangaji, upende tu kwamba wewe umefanya nini, lakini wewe una mjengo wako pembeni. Iwe hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Iwe hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu wa mbinguni anasema hawai wala afanye nini? Hajachelewa kwako. Sasa hivi ni mwezi wa 9, nisema mwezi wa 9 ni mwezi wa kuzaa. Mama mjamzito akiona wakati wa kuzaa umekaribia, huwa ni mwezi wa ngapi? Ni mwezi wa ngapi? Na wewe huu ndio mwezi wako ambao nimetangaza katika ulimwengu wa roho. Shetani atake asitake, ni mwezi wa wewe kunyonyesha. Hey, sasa sijui mimba itatoka wapi. Apende asipende, ni mwezi wa wewe kutokelezea. Nakwambia hivi, atake asitake, wewe lazima uwe na biashara yako ndio kunyonyesha ukweti. Lazima ujenge nyumba yako ndio kunyonyesha ukweti. Lazima uvae vizuri ndio kunyonyesha ukweti. Uwe na afya yako ndio kunyonyesha ukweti. Amekulaza kwenye kitanda muda unaenda uende, imefika wakati nao utasimama kwa nguvu zako, utatembea na utafanya kazi kwa mikono yako kwa jina la Yesu aliye hai. Biblia inasema kwamba katika Kumbukumbu la Torati 28 fungu la 8, hiyo Kumbukumbu la Torati 18:8, anasema ya kwamba kwa maana Mungu ndiye atupaye nguvu za kupata utajiri. Kama Mungu anatupatia nguvu za kupata utajiri, kwa nini shetani atuzuie kuelekea kwenye utajiri? Sema ninayo nguvu ya kupata utajiri, lazima nifike kwenye utajiri kwa jina la Yesu Kristo. Yaani wewe umeokoka, wewe ndio wakuomba lifuti njiani. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Umeokoka. Wewe ndio unaenda kwa wapagani kwenda kuomba ni azime. Unajua mpendwa, uko alafu unamuita mpendwa, unayemuita mpendwa hata kanisani hakujui. Nyumbani kwangu huko hali ni mbaya. Sijui leo watoto watakula. Niangalie mpendwa. Alafu umeokoka. Mimi kwa watoto wangu sikubali. Sikubali. Na wewe ukiwemo na ikataa hiyo roho. Ninaing'oa na irudisha kwa lazima kwao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Yesu alikufa ili sisi tufanyeje? Yesu alikufa. Hebu angalia Wakorintho wa pili sura ya 9 kama sikosei, sijui ni fungu la 8, sijui ni fungu la ngapi. Muda mrefu sijasoma hapo. Soma hapo Wakorintho wa pili 9:8.
Kama sikosei. Itakuwa ni 8:9 au 9:8. Hebu soma hapo. Wakorintho wa pili nikuonyeshe kitu hiki. Wewe unakaa unalia unalia. Yesu alishamaliza. Unajua kuna vitu vingine unaweza kuwa unalia, Baba niangalie, alafu anasema mwanangu, mbona nishamaliza kila kitu nimekupa. Wewe unakaa unalia unalia nini? Wakorintho wa pili 9:8 kama sijakosea. Hebu soma hapo. Anasemaje?
Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa wa riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Asante. Mungu anaweza kuwajaza kila nini? Kila neema kwa riziki. Ili nyinyi mkiwa na riziki siku zote. Siku mpate kuzidi kwa kutenda kila tendo. Kuna watu wanatamani kutenda mema lakini wameshindwa. Anatamani, mpendwa, ningekuwa na uwezo ningekusaidia. Na kweli mpaka moyo wake unaugua kwa sababu anataka amsaidie rafiki yake, anataka amsaidie mpendwa mwenzake, lakini ameshindwa kwa sababu shetani amepiga kipato. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu wa mbinguni ninayemtumikia kujaze kila neema. Sema Baba, naipokea hiyo. Kila neema zije kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hebu soma 8:9 Wakorintho wa pili hiyo pia, twende hapo. 8:9 semaje?
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Aha, mmejua neema ya Bwana wetu Yesu. Aha.
jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu,
Jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yetu. Kumbe Yesu alikuwa masikini kwa ajili yako. Aha.
ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Sikia, ingawa alikuwa tajiri. Sikia, sijui kama unaelewa vizuri hii point. Sijui kama unaelewa vizuri. Yesu Kristo alikuwa ni tajiri. Na ndivyo alivyo, yeye ni tajiri. Anasema vyote katika ulimwengu viliumbwa kwa yeye. Bila yeye kisingekuwepo kitu. Na anasema katika kile kitabu cha Naumu kama sikosei 2 ile, anasema kwamba fedha ni mali ya Bwana na dhahabu ni mali ya nani? Sijui kama tunaelewana. Katika Zaburi anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Nchi na vyote vinavyojaa katika nchi ni mali ya nani? Sijui kama tunaelewana. Sasa yeye ni tajiri. Sasa akasema ninauacha utajiri wangu, ninajifanya niwe masikini, ili kwa umasikini wangu huyu mwanamke awe na nyumba, huyu mwanaume awe na gari, huyu mtu awe na maisha mazuri kwa umasikini wangu. Japo alikuwa tajiri akajifanya yeye masikini ili wewe uwe nani? Shetani akakufunga huo ufahamu usiujue, akakuziba akili yako ukasema ni mapenzi ya Mungu. Nani alikwambia ni mapenzi ya Mungu uwe masikini? Nani? Kama sio uongo wa shetani. Yesu alifanyika kuwa masikini ili wewe uwe nani? Si ndio Biblia yako imesema hivyo? Eh? Alafu kile kule mbele akujaze kila neema ili ukiwa navyo vyote ukapate kuzidi katika kila tendo jema. Sasa kati ya watu ambao wanaweza wasione mbingu ni masikini. Kwa sababu ya nini? Anasema katika Kumbukumbu katika mambo, katika waraka wa pili wa Korinto pale, anasema ile sura ya 10, msiwe wenye kunungunika kama wengine walivyonungunika kule jangwani, Mungu akawatumia nyoka wa moto akawang'ata wakafa. Masikini siku zote ni mtu wa kulaumu na kunungunika. Sijui kama tunaelewana. Sijui kama tunaelewana. Masikini huwa hana jema.